Au jiwe moja kwa ndege wawili. Kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba, namzungumzia FADLU Davids, mzee wa X Factor. Anasema kwamba taarifa kutoka nchini Morocco zinasema kwamba klabu ya Raja Casablanca chini ya mwalimu Fadlu inahitaji huduma ya nyota wa kimataifa wa klabu ya Simba anayetokea pembeni Elie Mpanzu Kibisawala. Raja wanatarajia kufanya mazungumzo na Simba ili kupata huduma ama kuangalia uwezekano wa kupata winga huyo kutoka DR Congo. Hapo ni Elie Mpanzu Kibisawala. Raymond, wakati naizungumza hii umeanza kutabasamu kidogo, sijajua kilichokufurahisha hapa ni nini, lakini kwa upande wako ni muda sahihi wa Elie Mpanzu kwenda kutafuta changamoto mpya.
Kilichokuwa kinanifurahisha ni kichwani niko nazunguka story ya Aziz Ki, ndio maana nilikuwa na fly, lakini
Okay.
Elie Mpanzu Kibisawala,
Kashaitwa sana mamluki ndani ya Simba huyu.
yeah, of course, amezungumzwa sana vibaya kuliko vizuri. Na ni mchezaji ambaye we all know ana kipaji, lakini hatujafanikiwa kukiona kwa 100% akiwa ndani ya klabu ya Simba. Ukimuona unasema hapa mbona mchezaji kama yupo, lakini sasa kushowcase in a consistent way, akiwa anatoa namba, anatoa nini, anatoa mchango mkubwa kwenye club, bado hajafanya hivyo kwa asilimia kubwa. Na wapo ambao wamekuwa wakihitaji huduma yake, inasemekana Young Africans washai kuhitaji huduma yake. Sasa hivi anakuja kocha kama FADLU Davids ambaye naye anaonekana anahitaji huduma yake. Kwa hiyo ni assessment ambayo yeye binafsi ndio anatakiwa kuifanya, lakini so far mchango wake kwenye klabu ya Simba sio mkubwa kiasi hicho kama ambavyo watu waliutarajia. Ana talent ya kutoa mchango mkubwa zaidi kuliko kile ambacho tunakiona, lakini so far hatujakiona mpaka sasa. Kwa hiyo ni assessment ambayo yeye kama yeye anatakiwa aifanye kwamba okay, je, nikibaki Simba naweza nika showcase kile ambacho niko nacho au nitakuwa naendelea kukwama hicho, kwa sababu unamuona kabisa anachokwama Elie Mpanzu Kibisawala ni kichwani. Yaani kichwani ndo kumeganda, yani kichwani ndo kumeganda, yani is too eager to prove.
Mentality au?
Yaani inaonekana anatamani sana kuwaonesha watu kwamba mi bora, sababu kuna muda yani unaona yuko hapa na golikipa huo msumari anaokandamiza, yani kwamba huyu anataka kufanya nini, anataka kuua, au sehemu nyingine anatakiwa kufanya placement. Yani kama anajaribu sana kuonesha Simba kwamba mimi nina kipaji. Relax, cheza mpira wako, amini katika kile kitu ambacho uko nacho. Magoli na namba zitakuja tu. Kuna muda alikuwa kwenye fomu nzuri, alikuwa anafunga na assist, alikuwa complicate vitu, lakini sasa hivi ni complicator, atataka dribble sana, apite watu watatu mpaka wanne, akitoka hapo atataka apige msumari yeye mwenyewe, kuna muda wa kupasia, atalazimisha yeye mwenyewe kutaka kupiga. Kwa hiyo ni kama anajaribu sana kuwasaulisha ama kuwaonesha wana Simba kwamba mimi ni mwenzenu, msinitenge. Lakini kichwani sasa ndo kishaanza kuharibika, of course huwezi ukashowcase kile ambacho uko nacho. Kwa hiyo ni assessment ambayo anatakiwa asiichukulie kiutaratibu. Inawezekana anajikwamisha kuendelea kuwa ndani ya klabu ya Simba, lakini kipaji pale kipo.
Okay. Mkenge, Fadlu
Aende tu.
sio swali langu hilo kwako. Mzee wa X Factor namzungumzia FADLU Davids. Inasemekana kwamba alishawahi kupendekeza jina la Jean Charles Ahoua kwamba anahitaji huduma yake, lakini sasa hivi ni Elie Mpanzu. Wachezaji wawili kutoka ndani ya klabu ya Simba, wachezaji muhimu ndani ya Simba. Uone kama Fadlu sasa anakwenda kuivuruga tena Simba?
Kwanza Betha, unatakiwa ujue mwalimu yoyote aliyewahi kuondoka sehemu kurudi kwenye hiyo timu na kuwataka baadhi ya wachezaji ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu ukiachana na yeye kwa mwalimu kuiongoza timu kiwanjani, lakini katika maisha ya kawaida kabisa mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji ni marafiki zake, wanazungumza kwenye simu, bwana, inakuwaje? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Unajua eh? Kwa hiyo hichi kitu tunachokisikia na inaweza isiishie hapo. Kama ilianzia kwa Jean Charles Ahoua, sasa hivi imekuja Ukibisawala, huenda kesho tukiamka na stori nyingine, labda akazungumzwa nani, bwa mdogo yule Morris, kwa sababu taarifa nilizonazo baadhi ya viongozi hawakutaka Morris asajiliwe Simba, hawakumuona kama na hiyo quality, lakini ni Fadlu huyu aliyesema hapana, wacha aje katika uwanja mazoezi.
Okay.
Kafanya sana mazoezi na Simba pale uwanja KMC sana.
Wacha niendelee kumuona alafu nitasema yes. Ni yeye alisema huyu anapaswa kusajiliwa. Kwa hiyo unaweza kaona hicho kitu. Kesho akirudi akisema namtaka Morris, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo sijui niiwekeje, lakini ni mtihani kidogo.
Lakini
Ni mtihani.
Mtihani, eh? Mtihani bado upo.
Mtihani bado upo. Kwa sababu sasa unakuta mwisho wa siku wachezaji wana maisha yao, unajua.
kuiua Simba.
Nyinyi mtakasirika, mtasema sijui na nini, iko mikataba. Jean Charles Ahoua mkimalizika msimu huu anakuwa ni free agent. Mpanzu yeye ukimalizika msimu huu anakuwa na msimu mmoja uliobakia, kwa sababu alisaini mkataba miwili na nusu.
Mmoja, miwili.
Msimu uliopita alipiga nusu akamalizia, hii ndo anaenda nayo mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo akianza msimu ujao utakuwa mkataba wake wa mwisho, na anachokipitia kwenye klabu mimi sioni kama hata yeye mwenyewe kama yuko willing kuendelea. Na mimi ukiniambia ni mshauri, mimi nitaambia aondoke tu
Okay.
Lakini kwenye kuiua Simba hapo Betha sidhani. Sababu angalia mchango wao watu kwenye club. Elie Mpanzu hana mchango huo mkubwa.
kabisa.
Jean Charles Ahoua mchango wake umeonekana msimu mmoja tu.
Labda akatumika sana msimu uliopita.
Lakini msimu mmoja Betha, watu wanatumika misimu minne.
Mchezaji katumika sana. In and out ya kutosha kwenye kikosi.
Ngoja, Diki na Baka wameanza kutumika lini?
Muda mrefu. Sasa unajua na energy ya mtu mwenyewe.
Wamechoka. Ali Aucho amekuja hapa akiwa mzee, ametumika misimu mingapi? Jean Charles Ahoua mtoto mdogo yule juzi tu hapa anza kusema amechoka msimu mmoja.
Wewe.
Mfananishe eti Ahoua na Aucho. Aucho kaja hapa tayari maji yashaanza kuwa ya jioni, lakini bado akatoa misimu minne ambao ni very good.
Aucho dingi.
Aucho mtoto mdogo yule miaka 20 na ngapi, 23 sijui 24, 25. Lakini anasema amechoka msimu mmoja na eneo ambalo alikuwa anacheza.
Sasa usimvike hilo taji la Aucho, au bado mdogo sasa, ana vitu vingi.
Afu Ahoua uwanjani mjanja sana. Yaani Ahoua katika watu ambao wanacheza kijanja uwanjani, huwezi kumkuta anazurura, anakimbia kimbia, yeye anasubiria sehemu, anapiga pasi ameassist, anasubiria free kick amefunga.
Mchezaji wa matukio. Mchezaji wa matukio.
Kuniambia ametumika sana msimu uliopita amechoka, no, lakini angalia engine ambayo ilikuwepo kama Khalid Aucho. Amecheza katika eneo la midfield, anakava eneo kubwa. Kwa hiyo inawezekana yeye alituperform ile ya msimu mmoja akatulia, na mchango wake utaendelea kusomeka kwamba ni wa msimu mmoja, kwa sababu msimu huu anashindwa kuingia kwenye kikosi mpaka sasa as it stands. Lakini nenda kwa Mpanzu, ndo huyu ambaye kuna watu hata wengine hawataki hata kumuona.
Na ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana hata wakaenda afu kiwa kama akijatokea kitu kaondoka Clatous Chota Chama Betha, ambaye yani alikuwa ni kila msimu namba ziko
Tough kabisa.
Wa moto.
pale, kila msimu anatoa mchango mkubwa, lakini watu wameendelea na maisha na Simba inaendelea, ndo awe Ahoua awe Mpanzu. Kaondoka Okwi.
Hayo
Manuel Diokwi.
ni mawazo ya Raymond ama mtazamo wa Raymond na Abdul Mkenge.
Wanaweza wakaenda na asilete chochote.
Sasa hili lingine ndo jipya, wakala wa Rushine De Reuck anasema kwamba dalili za kuongeza mkataba ama dalili za kusaini mkataba kwa beki huyo zimekuwa ni asilimia ndogo sana. Sasa hii ni wake up call kwa upande wa Simba.
Hivi kashapona kwanza?
Ameshapona kwa sababu hata mazoezi alikuwa ameshaanza kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam. Wakala anasema mchezaji
Yaani hakuna chaguo la kuongeza mkataba kwa upande wa mchezaji huyo.
Yaani kwenye mkataba kuna ile kwamba tunakusaini mwaka mmoja, ila kuna option ya kuongeza mwaka mwingine.
Lakini kwa Rushine yeye hakuna hiyo nini,
Kwa sababu
Hapo hicho kipengele.
hiyo option.
hata yeye bado ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns na yuko hapa kwa mkopo, kwa sababu katika eneo lake ya Mamelodi Sundowns anacheza kina Kekana, kina Toby Mvala, kuingia pale imekuwa ni kitu kigumu.
Ni mkopo ndio.
Unajua kuna kitu kimoja Betha, anaweza haya maneno mimi naamini kabla msimu hujaanza wakala asingeweza kuyatoa. Mimi naamini
Yaani kama
haya maneno yanasema kwamba hakuna option ama sioni kama kuna uwezekano wa kuongeza mkataba, kabla msimu huu haujaanza, huyo wakala asingeyatoa haya maneno. Na naamini hata alivyokuja kunegotiate biashara mzaji wake kwa Simba, mikono aliweka nyuma na shingo ikinamia chini.
Chini.
Ni kama watu ambao walikuwa wanatafuta sehemu ya kupata relief kwa kichomtokea mzaji wake. Lakini amekuja Tanzania, tayari ana mabao mawili sijui matatu katika ligi. Amewahi pia kupata man of the match. Lakini so far kama tukiuliza central defender ambaye kafanya vizuri katika ligi yetu mpaka sasa hakuna.
Mpaka sasa ni yeye.
Yani sijui labda leo anaweza kanisaidia. Kwa sababu yani ukiachana kudefend lakini pia ana score, yani ni kamanda, yani ukimweka Rushine pale nyuma Simba, yani unaona yuko mchezaji yuko pale.
Unaona kabisa ile eneo liko salama.
Kwa hiyo sasa wakala wake anavyokuja leo hii, wakala anachokizungumza kinatokana na mzaji anachokifanya kiwanjani. Ndio maana akasema kama haya maneno anayotoa leo wakala asingeyatoa siku ya kwanza mzaji kaja Simba. Kwa sababu amekuja pale, ndo huyu manga manga, ngoja tuone. Lakini akipiga piga
Na watu imani yao ilikuwa ndogo sana kwa Rushine.
Ni kweli watu akipiga piga, mbona kama anaweza? Mbona kama anaweza?
Hebu tumpe nafasi.
Tusubiri. Ikaende tusubiri. Sasa hivi kila mtu anaamini bwana ukuta wa Simba ili uwe salama, nyuma mwe Rushine. Kwa bwana Na mimi bwana wakala namuelewa.
Ule ndo ukuta wa Yeriko ule.
Wakala hapo anachochea tu biashara.
Kibiashara hiyo.
Kwa sababu leo hii Afrika Kusini wameita wachezaji 50.
Na tatu.
Wameita wachezaji 53 kama ambavyo sisi tumeita. Katika wachezaji 53 Rushine hayupo. Sio mashanaelewa. Anachokifanya ni kuipalilia biashara yake na Simba. Kwamba Simba waone bwana, bwana unajua hichi kitu kama kigumu, hebu tutieni nguvu ili huyu aweze kubakia. Ndicho anachokifanya. Kwa sababu mimi nakumbuka wakala wa Meddie Kagere aliwahi kusema Meddie Kagere anatakiwa Real Sociedad. Bwana Gael Gakumba, Sambo de Gakumba. Namtazama Kagere mwenyewe, kuna Kagere huyu huyu au kuna Kagere mwingine?
Ndio huyu
Mako unazungumza Real Sociedad, hiyo timu ya La Liga Betha. Hauendi tu kutoka kwenu Kipalang'anda huko na mimi napiga piga. Sio kweli. Lakini mwisho wa siku ni kujaribu kuwavuta Simba. Aliwavuta Simba, aliwavuta Simba, Simba akajaa kaa mezani. Ndicho alichokifanya leo wakala Rushine.
Engineer Hersi Ali Saidi, namzungumzia rais wa klabu ya Young Africans,